Sasa mimi namtaka huyu mwanamke.
Okay.
Tulisema tuchukue.
Ah, ndio napo kuchukua saa hizi wanaoingia kanisani.
Nauliza hicho tu kwanza kwa sababu yani dada yule anapoongea ningejua.
Haleluya. Basi naomba usimame mahali ulipo. Tafadhali pia wewe ulioko nje ambao umekuja ibada ya pili, tunakuomba uingie ndani ili uweze kuanza ibada yetu. Pia tunaomba watu wote ambao wamewahi tangulia viti vya huku mbele. Ninaomba watoto hii laini mbili wakae watoto hapa mbele, watoto wote waje wakae huku. Hii laini mbili wakae watoto wadogo, ambao wadogo watakaa wawili kwenye kiti kimoja. Ninaomba na wewe.
Amen. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ambaye ni mwema tena, ambaye ametujalia kuwepo na Leo ndio siku rasmi ambayo tutaanza mfuko wetu wa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda wetu umeenda kidogo, ibada ya kwanza tumepata kutembelewa, muda ukapita, lakini tunamshukuru Mungu kwamba amekuwepo. Haleluya. Huwa wakati mwingine tunampa Roho Mtakatifu nafasi kwa sababu hii kazi ni ya kwake. Wangapi wana madaftari? Wangapi hawana? Oho. Wakati wa ubatizo wa Roho Mtakatifu wa moto na Roho Mtakatifu, tofauti iliyopo kati ya ubatizo wa moto na wa Roho Mtakatifu. Tofauti iliyopo kati ya ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Hicho ndio ambacho tumesoma nacho, tofauti iliyopo kati ya ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Swali la kwanza ambalo tumekuwa nalo, ubatizo wa moto ni nini? Maneno haya yote tuyapata kwa Luka 3:16. Ubatizo ni nini? Ubatizo wa moto ni nini? Ubatizo wa moto ni nini? Kwenye Luka 3:16 utaona Yohana Mbatizaji akisema, mimi nawabatiza kwa maji, ubatizo wa toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu atabatiza kwa Roho na kwa moto. Kwa tumeona ubatizo wa moto maana yake ni majaribu. Kwa hiyo sio ukauombea ukaomba sana usema ubatizo, ukisikia tu ubatizo wa moto ukasema Yesu nibatize kwa moto, ni majaribu. Ubatizo wa moto maana yake majaribu. Ukisoma Kolosai na Malaki 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema huyo mjumbe wa agano mnayemsubiria anakuja. Ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Ile Malaki 3:1-6 ambayo tunasema ubatizo wa moto maana yake ni majaribu. Na kusoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema imani yenu kama dhahabu ipoteayo hujaribiwa kwa moto ili ionekane inakaa. Kwa hiyo unaposikia kuna kujaribiwa kwa moto, kwa mujibu wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 hadi 11 inatuonyesha moto majaribu. Haleluya. Swali la pili linasema ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini ama unaashiria nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini ama unaashiria nini? Kwanza tu ukitafuta hilo neno batiza ni zika, zamisha, gharikisha. Kwa unaposikia ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu unaashiria jibu lake. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unaashiria maandalizi ya kanisa au mtu binafsi. Haleluya. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unaashiria maandalizi ya kanisa au mtu binafsi, kwamba mtu anaweza akaandaliwa au kanisa likaandaliwa. Kwa unapobatizwa na Roho basi unaandaliwa. Unaweza ukabatizwa na roho wa vita. Roho wa vita unabatizwa naye kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vita mbele yako. Kwa unabatizwa na roho ya vita ili uweze maisha yako ina maandalizi. Mariamu ili ampokee Yesu alikuwa na maandalizi. Roho Mtakatifu alishuka, maana yake kwa maana mwingine alimbatiza. Kuna watu wengi Ayubu kabla hajajaribiwa aliandaliwa. Ndio maana wengine walishindwa wakasema kufuru Mungu, lakini yeye alikuwa na maandalizi. Kuna majaribu mengine watu hawakuelewi, lakini kwa kuwa umeandaliwa utashinda na ukakubali kujiandaa. Haleluya. Eliya aliandaliwa na mwanamke wa Sarepta akaandaliwa kumhudumia Eliya. Kunguru aliandaliwa na Eliya akaandaliwa, Eliya pia akakemea wale kunguru. Paulo na Sila alipokuwa anaenda kuhubiri aliandaliwa, manabii wakijaa roho, wana wa manabii wakaja wakachukua mshipi wa Paulo wakajifunga. Hapo wakasema huyu mtu mwenye huu mshipi kama tulivyojifunga huko aendako atapigwa, watampiga sana, watamchania nguo zake, watamuumiza. Kwa hiyo huko anakwenda sio salama. Ilikuwa ni maandalizi. Paulo kwa kutokutii, maana Roho ameshuka upande wa pili kusema, akaamua kwenda, akasema nitaenda kama ni kwa kufa niko tayari. Alipofika kule akatandikwa kweli viboko 39, akachaniwa nguo na nini, asema Mungu uko wapi? Mungu akamwambia rudi Yerusalemu. Ulikataa kwa manabii, uliandaliwa kwamba kuna vita, ujipange, usiende au uombe, asirudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kila kitu kina maandalizi. Sasa kazi ya pili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kazi ya kwanza nimesema ni maandalizi. Kazi ya kwanza nimesema ni maandalizi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kazi ya pili ni kutuwezesha kutimiza mapenzi ya Mungu. Kazi ya pili ni kutuwezesha kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Hiyo ndio kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, ni kutuwezesha kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Ndio kazi ya pili ya Roho Mtakatifu. Kwa ukisikia tu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, ufocus kwenye maandalizi, focus kwenye kutuwezesha kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Unaposikia mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, maana yake atakayewezesha kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Okay, mapenzi ni nini? Napongea neno tu mapenzi, watu wamelitumia vibaya neno mapenzi. Wengine wameyasemea mapenzi kama mambo ya kihuni, na watu wengi wanakosa ujasiri wa kulisema neno mapenzi kwa sababu limetumika vibaya. Lakini kwa nini hata vinywani mwa watu linashindwa kutamkika kwa wengi? Ni kwa sababu shetani amejaribu kupoteza thamani ya neno mapenzi, akaliingiza kwenye maeneo mengine ili watu walisahau hata ile kulisema sema. Maana unajua unapokuwa ukisema sema neno unapata revelation, unapata ufunuo ndani yako wa hilo neno. Kwa akajua kabisa kwamba hawa watu wakiendelea kusema sema mapenzi watapata mafunuo, wao watatafakari mapenzi. Kwa hiyo ikafika mahali watu watafakari mapenzi kama kitu kibaya, lakini si kweli. Mapenzi asili yake ni Mungu. Neno mapenzi ni andika, mapenzi ni kupenda kunakompendeza yule unayempenda. Mapenzi maana yake kupenda kunakompendeza yule unayempenda. Narudia tena, mapenzi maana yake ni kupenda kunakompendeza yule unayempenda. Ndio mapenzi. Sasa inategemea unampendeza nani, unampenda nani. Haleluya.
Kwa mfano ukisoma Mathayo 3, ila anampenda. Na wewe humgusi mke wako vizuri, lakini unampenda. Sasa kitendo cha wewe kufanya yale ya kupasayo kama mwanaume, okay, si wengi wanaelewa. Sikia, Paulo aliongea neno hili akasema, mtu asiye ambaye ameoa humpendeza nani? Mkewe. Na aliyeolewa humpendeza mumewe. Bali wale wengine wanatafuta kumpendeza Mungu. Unajua nini anamaanisha? Okay, kuna nafasi ya kumpendeza mke wako, kuna nafasi ya kumpendeza mume wako, ila iwe katika Bwana, na kuna nafasi ya kumpendeza Mungu. Mungu yuko juu zaidi katika kupendezwa, lakini huyo mke au mume anakuwa kwa level fulani, na huyo mwanadamu mwingine anakuwa kwa level sawa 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 sawa. Sasa angalia, niseme hivi inaeleweka. Mwanamke ambaye yuko hapa, uko na mume wako, sema nampenda mke wangu jamani, kila saa anataka akutambulishe. Haina sababu hiyo. Kinachomata, je, ni kweli huo upendo uko ndani? Sawa sawa. Sasa lakini huyu mume kule nyumbani pengine hata mmegombana, lakini mnaficha tu makucha. Na unapoona wanandoa wamegombana, lazima kuna mmoja ameshindwa kutimiza mapenzi ya mwenzake. Sasa sisi wa kiroho tunasema hivi, mtu akimpendeza Mungu hata ndoa yake ataiweza. Naelewa nachosema? Haleluya. Sasa usipompendeza Mungu, kumpendeza mmeo au mkeo ni shughuli. Sasa ukikuta huyu mtu anataka kupendezwa anachukua nafasi ya Mungu na huyu mwingine anampenda Mungu, vinatofautiana, utakuta ugomvi. Nisikilize. Huyu mume hajakupa chakula, hajakupa nguo, hajui watoto wanaishije. Lakini ukirudi hapo sema, jamani, mke wangu mpendwa, mbele ya watu my sweetie, huyo anakupenda ila hakupendezi kwa Mungu. Naelewa nachosema? Haleluya. Ila anayekupendeza moyo wako ni yupi? Ambaye hata ukikaa unasema Mungu mkumbuke. Sio kwamba tumekuambia usimuombee hata kama vipi, maana usipomwombea chakula kwako. Lakini kuna ile automatically, sio ya kulazimisha, kwamba alipokuja nyumbani akasema, mke wangu, nimepita pale bwana, nimeona kakiatu hapo, nimekipenda kweli, mke wangu chukua. Najua unajisikiaje? Eh? Vizuri eh? Haleluya. Akatoka pale akapata kuzuia, au akwambia mke wangu, hebu toke kidogo. Nikamwambia hebu chagua nguo unayotaka. Kuna mazingira anayatengeneza, vitu anavyokufanyia vinaugusa moyo wako. Ndio maana tafsiri ya kumpendeza Mungu ni kuugusa moyo wa Mungu. Andika, tafsiri ya kumpendeza Mungu ni kuugusa moyo wa Mungu, au kufanya jambo la kuugusa moyo wa Mungu. Hiyo ndio tafsiri ya kumpendeza Mungu. Fanya jambo la kuugusa moyo wa Mungu, ndiko ni kumpendeza Mungu. Swali ni kwamba unafanya jambo la kugusa moyo wa Mungu. Maana swala sio kumpenda Mungu, lakini je, huwa unaugusa moyo wa Mungu? Maandiko yanaongea kwenye Mathayo 15 kwamba wananiabudu bure bure. Kuanzia mstari wa 9, wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali na mimi kabisa. Lakini ukienda kwa sifa, oh, nakupenda, kila siku iko ibada. Angalia, je, unamgusa moyo wa Mungu? Ndio kupendeza. Si wengi wanaelewa. Mimi kuna watu wamegusa maisha yangu.
Ambao na mimi huwa nawaombea kama Paulo alivyowaombea wa Makedonia. Kwa nini? Paulo anasema siachi kuwaombea nikikumbuka. Kuna watu wamekuwa sehemu ya maisha. Kuna watu ambao wamefanya vitu mpaka kupita namna. Naangalia mtu mmoja kama ananipigia simu ananiambia, baba, nakufikiriaga sana unavyosimama pale na kuombea. Sasa mimi nimepanga tule wote nachopata. Alafu anatoka hapo akakuta ana mfuko. Sikiona shangaa ofisini kwangu akuja mfuko mmoja mdogo na mwingine mkubwa. Nikaona mfuko mkubwa anauweka pale juu. Sasa kajua ataondoka na sikujua, lakini anasema bwana, mimi nimeleta, nimeona tule pamoja. Hivyo mtu atokeza kwako unafanyaje? Hivi mtu akaja sasa hivi kwako akakufanyia kitu ambacho unajua saa hii kweli nina uhitaji na huyu mtu hukutegemea, unafanyaje? Moyo wako hautaguswa, ndio? Haleluya. Kuna namna ambayo sasa siko kwa nataka kuongea habari ya Mungu. Unafanya nini cha kugusa moyo wa Mungu ili Mungu atembee na wewe? Yaani hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hayo ndio dunia ikoje. Anatimiza yale ya dunia bila kujali. Nakuta mpendwa anasema kwa kweli siku hizi ukifungua duka bila kuweka sigara wateja ni wachache. Kwa hiyo anataka aweke sigara, aweke pombe ili apate wateja. Haya ni mapenzi ya dunia. Usipendezeshe dunia ukamkosea Mungu wako. Ukisoma kitabu cha Hosea 2 mstari ule wa 5 hadi wa 7, lakini Hosea 2 yote ukiisoma utaona Mungu akiongea juu ya wale wapenzi. Lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 utakuta akisema mtu akiipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. So mapenzi ni jambo la moyoni. Andika. Kwenye tafsiri vinginevyo. Unaposema huyu baba ana mapenzi na binti yake, huyu mama ana mapenzi na kijana wake, huyu huwa watoto wana mapenzi na watoto wao, usitafsiri hiyo lugha vibaya. Mapenzi ni hali ya kupendezeshana. Tuko pamoja? Kupendezeshana ni jambo la moyoni. Umeandika hilo eh? Sasa tunapaswa tufanye mapenzi aina kuu mbili. Mapenzi aina kuu mbili. Namba moja, mapenzi ya Mungu. Pendeze Mungu. Maana yake kama unafanya mapenzi ya Mungu unampendeza nani? Mungu. Namba mbili, wapendeze watu wengine, isipokuwa iwe ni katika Bwana tu. Simpendeze mahali pa dhambi, tenda wema. Tuko pamoja? Kwa mpendeze Mungu, wapendeze. Luka 2:52. Yule mtoto akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Sio kwamba alimpendeza tu Mungu na wanadamu.
Kuna watu wagomvi sana mitaani, lakini akifika kanisani hura busaka. Ni kasuku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendeze Mungu, wapendeze kina nani? Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume 2, kusoma ile sura ya mwisho, sura ya pili mstari ya mwisho anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa. Bwana nikwambie jambo, haijalishi nina upako kiasi gani, lakini kama sina mapenzi, yani siwapendezi watu, watu hawana haja ya kunitafuta. Ngoja nirudie. Tulipoenda pale Safina Mission, nafanya vipindi kama vinne. Nafanya kambi ya jamii, nafanya wanandoa, nafanya kambi ya jamii mara mbili, wanandoa, wana wa Asa. Sasa basi, kuna wachungaji tulifanya nao wakaondolewa. Alafu kuna siku nilikuwa nawasikiliza tu kwa vipindi hivi vinavyorushwa. Nikasikiliza kwa maana kuna zile siku kadha, labda Jumatatu au nini. Kuna mtu anapoongea hivi sijui kama atadumu. Yaani nikawaza tu moyoni. Alafu nafika mtangazaji ananiambia mzee amesema fulani nisifanye tena naye kipindi. Mwisho. Hakuwapendeza. Lakini alikosa busara. Mimi nilipofika tarehe ile kama sio mbili hivi, nikafika, meneja akaniambia, bwana, tumebarikiwa na kipindi chako sana mwaka jana, tunaomba na mwaka huu tuwe tena pamoja. Na leo nachosema, Bwana Yesu asifiwe. Na nikiwa nafanya kipindi, mkurugenzi anakaa ofisini anasikiliza, meneja anasikiliza, wanakaa wanakubali. Sikuwa najua siku hiyo imetoka live wana wa hapa naingia nakuta wamekaa ofisi ya meneja na mkurugenzi wamekaa wamefungua redio yao wanasikiliza. Kwao nikaambiwa ni kawaida tu, akishabarikiwa na acha kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe sema tu kwamba nilimpendeza tu Mungu, unaweza ukampendeza Mungu lakini ukakosana na wanadamu bado ukaona pachungu. Kwa nikwambie jambo. Yesu akiwapendeza watu, utaona kwenye ile Luka 8 mstari wa kwanza na wa tatu, watu wale wakimhudumia kwa mali zao na fedha zao. Kwa nini? Kwa sababu aliwapendeza. Huhitaji kujiuliza. Mungu anasema anaandaa kabila za watu na watu kwa ajili ya maisha yako. Watakujaje kama wewe ni chukizo kwao? Watakuja ikiwa unawapendeza. Kwa lazima ujue namna ya kuishi na watu na namna ya kuishi na Mungu. Kuna mtu amenielewa? Unaweza ukakosa kazi kabisa, kama unafanya kazi ukakosa kazi, alafu ukasema shetani ndio amenikwamisha, lakini wewe hukuwapendezi jamii, kwa hawana haja na wewe. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Ngoja nikwambie, okay, vitu vingine tutafanya tu kwa neema ya Mungu na tunatamani kufanya, lakini akaja, nimepata washirika wengi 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 wanaokuja, pengine na wewe upo, anasema kila mtu nikimwambia nasali kwa mchungaji Shirima anaanza kukusifia, iwe Muislamu iwe Mkristo. Sasa akaniambia si watu, yani watu wanasema kwa mimi, okay, sio vibaya kujua kwa sababu hata Yesu alisema huko mtaani wananinenaje. Sijui eh? Napenda pia kujua kule mtaani wanasemaje, ili kama kuna mambo ya kuweka sawa niweke sawa.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wananiona, kwa watu wanaeleza maisha yangu. Yaani mtu anakuja na full scale. Kwa kuna mtu ananifuatilia maisha yangu tangu nilipotoka mpaka nakofika, anasema jamani, mwingine anasema acheni jamani, huyu mtumishi abarikiwe. Mwingine huyu mtumishi yuko, mwingine yaani anaelezea hata vitu ambavyo nimewahi kumwombea hata sikuwepo. Nilimtuma binti yangu moja, nikamtuma kwa duka moja la Muislamu, nenda kanunulia DVD pale ni Mjerumani mahubiri. Alipoenda kaambiwa, akasema nimetumwa na mchungaji Shirima nije nichukue nunue DVD. Akamwambia mchungaji Shirima, kabla hajampa akaanza kumwagia sifa. Muislamu hasali hapa, ila anashiriki michango yao. Unaelewa anachosema? Hasali hapa, ila anashiriki nini? Akaanza kusema yule mchungaji, jamani, yule mchungaji yuko vizuri. Akaanza huyu binti naye ametoka kwenye Uislamu, kwa alipokuwa sasa ni mbona hata mtu hataki kwetu amejuaje? Hapo akamwambia chukua hiyo DVD mpelekee, usitoe hela yote, mwambie hiyo nimempa. Akatoa ile DVD bure. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio unakaa unaama kwenye nyumba wanasema asante Yesu, jaribu limeondoka. Sasa wale ambao ni majaribu au wametulia. Hello. Unaondoka kwenye kazi wasema asante Yesu, jaribu limeondoka. Hadi yule eti anasali kanisa ameokoka. Sikia, mimi nimefanya biashara. Niwape mbinu wafanya biashara. Nilikuwa naongea pia kwenye kambi ya jamii. Mfanya biashara, boresha huduma yako, watu wapendezwe. Mtu mmoja atakuletea watu 10. Unaelewa nachosema? Unaelewa nachosema? Lakini ujue ukimharibia mtu huyu mmoja anakuharibia watu wangapi? 10. Wewe unauza duka, mara unauza maziwa kidogo, mteja akakuta huko mende. Akifika pale asa nilienda duka la fulani lile. Ninunua maziwa fulani na mimi kwa kikombe limeenda hilo. Kesho watakuja. Kila mtu aliyemwambia haji alikuja akakuta umepika wali, alafu ule wali ni mbichi, na pengine kuna kimdudu amekuta hapo hapo. Sasa anashangaa, unashangaa, anasema jamani, nashukuru. Anaacha hiyo sahani hapo mezani, ana wengine hata hawaongei. Kesho umuone, lakini sumu ataimwaga kwa wengi. Kwa sio ukamtendea mtu mmoja ubaya ukafikiri unaishia kwa mmoja. Ni kama vile mtu anavyopona mmoja hapa anaenda kuleta watu wengine 10. Kuna mtu amenielewa? Lakini mtu anaweza akafanyiwa ubaya akaenda akaeneza nini? Ubaya. Kwa kutengeneza mahusiano akampendeza Mungu pamoja na nani? Na wana. Kuna tofauti kati ya kupendwa na kumpendeza yule unayempenda. Ndio nimesema kwamba unaweza ukawa unapenda lakini kupendeza wewe ni ngumu. Ufanyaji jambo likawapendeza sana sana linachukia. Wanapenda kwenda lakini vitu unavyofanya. Kuna mtoto anayempendeza baba yake mpaka baba anasema jamani, anajaribiwa kama ana watoto 5 na heka za shamba ziko 5, anampa huyu mmoja heka 2, hizo 3 wanagawana hao 4 waliosalia, sababu anaupendeza moyo wake. Mungu anasema Daudi wa kupendeza. Haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana. Swali, je, unampendeza Mungu ili akutukuze? Kwenye Samueli wa kwanza 13 mstari wa 14, ndiyo mtaisoma wote. Samueli wa kwanza nitahitimisha tu mahali fulani cha. Kwa hiyo uwe soma haraka haraka, maana tunaenda kwenye kazi nyingine, lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu.
Maandiko kumbuka, anasema afanyaye mapenzi ya Bwana adumu hata milele. Sasa ukija hapa, Mungu anaongea nini kwa habari ya mtu anayempendeza? Ndoa ya mtu ibarikiwe, iwe na amani, si ya kila mtu. Unampendeza mumeo, unampendeza mke wako, unapendeza jamii inayokuzunguka, unampendeza Mungu. Nasema naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana alilokuamuru. Hata mimi hapa, ngoja nikwambie, nimekwambia leo ilikuwa nisubiri, ndipo nilipopanga kabisa, kaona ibada mbili. Mara nyingi napenda tu tumishi mnahubiri ibada ya kwanza, mimi ya pili. Nikamwambia jana, wewe njoo bwana, usiku naomba kabla ya kulala, nikaambiwa ubiri na uweke msisitizo kwa ajili ya Jumanne. Sasa nitaenda kuhubiri ibada mbili, itakuwaje? Nikawa msisitizo. Sasa nasukuma kwamba lazima nipige simu, nataka kutuma message, simu ikazima. Yaani sikusikia kulala, nilikosa amani mpaka nikaenda kuweka simu kwenye chaji, alafu huku nikaifungua nikapiga simu, nikaona simu haipatikani, nikatuma ujumbe kwa simu mbili, alafu ndio nikawa na amani. Kwa nini? Mapenzi ya Mungu yaliniambia nihubiri. Mapenzi yangu mimi ningetaka mwenzangu ahubiri. Sasa angalia, ikiwa nitamkatili Roho wa Mungu nikaamua kufanya ya kwangu. Okay, huwa kuna watu wanaombaga kuja kuhubiri kanisani. Simpage mtu hivi. Wakati mwingine naona kabisa mbingu hazijasema. Watu wanataka wengi. Hata juzi nilikuwa na mtu mmoja anaitwa David Power, ana asili ya Kongo na mama yake Mtanzania. Niambia naomba nije nihubiri jioni, alafu Jumapili, kwa sababu Jumatatu nitapanda ndege kwenda wapi? Kaambia ndio kwenda Malawi. Kaambia nitakujibu. Baadaye nikamwambia sijasikia wakati mwingine. Kwa nini? Mapenzi ya Mungu aje ahubiri. Naelewa nachosema? Na mimi kutaka kujua mtu ana nafasi ya kuja, endapo mtu atakuja ni Mungu ameruhusu. Na hata kama akifanya kitu kibaya, basi Mungu ametaka kufundisha watu. Lakini sikutaka, nikaacha. Sasa angalia, Mungu ananiambia hivi, mimi ananiambia ni heri niwe mwaminifu, niwape watu chakula kwa wakati, ataniweka juu ya vitu vyake vyote. Maana yake nikupe chakula ambacho sio kiporo. Unaelewa nachosema? Ndio Mathayo 24:45 anaponiambia mimi. Ndio maana nalazimisha kwamba okay, hata kama nilimwambia mtu hubiri, lakini inapolazimu nihubiri. Na nikisikia huyu atahubiri na kuna kitu atakitoa. Siku nyingine nasikia leo mpe mshirika fulani, nitampigia tu simu, njoo fulani, njoo hubiri, au siku fulani uje uhubiri, au Jumapili ijayo, na atakuwa na kitu. Naangalia mapenzi ya Mungu ni nini. Halo. Na nikiyatimiza namuona Mungu kwenye maisha yangu. Mimi hapa naingiza kazi. Sasa mimi nimeleta neno la wakati, lakini swali liko kwako kwamba je, na wewe unalitimiza hili neno kwa wakati? Okay, ngoja niseme kwa baraka za Mungu. Andika, Mungu anambariki mtumishi anayehubiri neno lake kwa wakati. Andika hilo. Mungu anambariki mtumishi anayehubiri neno lake kwa wakati. Hilo la kwanza. Mungu anambariki huyo mtumishi Anayehubiri neno lake kwa nini? Namba mbili, Mungu anambariki mshirika anayetimiza neno alilofundishwa kwa wakati. Yaani pamoja kwamba mpokee neno, je, unalitimiza kwa wakati? Ndio tofauti. Naweza kubarikiwa usibarikiwe, au naweza kubarikiwa mimi ukashindwa kubarikiwa. Sasa angalia, mimi nimeleta neno kwa wakati, wewe hujalitimiza kwa wakati, unabaki hivi. Lakini endapo nimeleta neno la wakati na wewe ukatimiza neno kwa wakati, unafanikiwa. Maana yake nini? Mapenzi ya Mungu yamefichwa kwenye wakati, kwamba ili ufanye mapenzi ya Mungu ni lazima ujue wakati wa Bwana. Angalia, ulituma neno kutuponya, kututoa kwenye maangamizi. Neno langu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu yote, nalo litafanikiwa katika yale niliyolituma. Ili neno limebeba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, limebeba uponyaji wako, limebeba uzima wa maisha yako, limebeba baraka zako. Lakini je, unalitimiza kwa wakati ili kwamba likufanikishe? Unaelewa nachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Umeelewa nilichosema? Kwa nini shetani anawinda moyo wa mtu? Mithali 4:23 anasema linda moyo wako. Kwa nini shetani anawinda moyo wa mtu? Anawinda moyo wa mtu kwa sababu yani anachokitaka ni mapenzi kuyachukua. Shetani anachukia unavyompenda Mungu, unavyogusa moyo wa Mungu, anaondoa yale mapenzi ili aweke ya kwake. Ndio maana kahaba humwinda mtu ili ainase nafsi yake iliyo ya thamani, anawinda mapenzi, moyo wako umwelekee. Na ndio maana Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako na upendezwe na sheria zangu. Kwa anawinda mapenzi. Je, mapenzi yakoje kwako? Lo, haleluya, haleluya. Nanipata vizuri ya? Bwana Yesu asifiwe. Anawinda nini? Mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Shetani anapotaka kuharibu kanisa ama wanandoa, anaondoa mapenzi kati yao. Andika hiyo. Shetani anapoharibu, iwe ni wanandoa, iwe ni kanisa. Okay, sijui kwa sababu kuna upako wa ndoa wiki hii, lakini okay. Anataka kuharibu kanisa hili, anaondoa mapenzi. Anataka kuharibu kanisa hili, mapenzi. Akishadaka mapenzi yaliyo ndani yako. Okay, ngoja niseme hivi utaelewa. Angalia mtu anavyookoka alivyo na mapenzi na Mungu. Ni kama ndoa wakati wa honeymoon. Ile tunaita Kiswahili fukate. Bwana, yani dakika tu, baba, my dear, uko wapi? Nimekumisi. I love you, ma. Kwenye simu. Hapo dakika 10 tu alitoka. Kuna namna moyo wake anatamani awe naye, yaani akimwangalia tu basi ameridhika. Yale yanaitwa mapenzi. Ni kitu cha moyoni. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anakuharibu ndoa hiyo, ataiharibu vipi? Anaondoa yale nini? Mapenzi. Wanakuwa watu wa kawaida. Huna thamani kwa mwenzi wako kama hakuna mapenzi. Ngoja nirudie.
Thamani yako sio uzuri, maana kuna wanaopendwa vipofu. Thamani yako sio kuwa na viungo vyote, kuna vilema wameolewa. Sawa? Thamani yako sio hipsi, kuna wengine ambao ni kama pasi, wamepasiwa lakini wameolewa na wanapendwa. Sawa? Nini kimewaoa? Sio hawakuolewa mwili, yaani sio kwamba ni ule mwili ndio, mapenzi ya ndani. Ndio maana mtu anasema mimi hata kama ni maskini acha tu, anaambiwa wewe kwetu umelala kwa kitanda, unaenda huko, anasema yani naenda tu, ni mimi nimemchagua. Anatoka kwenye kitanda cha godoro la 8 kwa 12, anaenda analalia boksi, hapo ana amani, ana furaha. Tena wazazi wakimzuia anakimbia. Sasa sikwambii ukimbie, ukikimbia na kutenga tena na kufukuza usawa, nimeshakwambia. Haleluya. Yesu ni Bwana. Anaokoa Yesu. Kuna mtu ananielewa kitu hapo? Kitu ambacho adui amekiwinda nini? Mapenzi. Mtu anaposema huyu mtoto, huyu mama ana mapenzi na mtoto wake, utajua tu. Yaani ukimkuta mama na mtoto utajua huyu ana mapenzi na mtoto wake. Ukimkuta baba na mtoto, yaani ana mapenzi. Kuna namna tu ukiwaangalia unajua. Havijifichagi. Lakini pia hata mtu ambaye ana mapenzi na Mungu utamjua. Yaani sio kwa maisha. Kama ni kufunga umuulizi, kama ni kusoma neno umuulizi, kama ni kusikia, yani yeye ibada haimchoshaji, kububujika kwa Mungu hakumchoshaji. Maana yeye yani ana nini, ana mapenzi na nani? Sasa ingine anakuambia niuwe, yani niko tayari kufa kuliko ni kumpoteza Yesu. Sio kwa maneno, kwa matendo. Okay. Mapenzi alionayo mtu, andika, yanaweza kumpa mtu kuzimia. Yaani unazimia kwa ajili ya mapenzi. Unazimia. Umeshasikia neno nimekuzimikia? Shetani aliiba hilo kabisa. Lakini unaweza ukamzimikia Mungu. Yaani kiasi kwamba, yaani kama ingetokea Mungu umekorofisha dunia, unazimia kabisa. Yaani okay, kuna namna mapenzi yanafanya unazimia kwa mapenzi. Yaani si niseme moyoni, sio kuanguka kupoteza fahamu. Lakini si kama naeleweka. Ngoja nirudi hivi. Wangapi wamewahi kupenda? Aha, asante sana. Una namna ukipenda yule unayempenda, yaani ukimwangalia tu, Sawa? Haleluya. Haleluya. Alafu yani kila atakacho, yani hata unataka kusikia tu hata kaneno kake kamoja, yani kaburudisha moyo. Kama ulikuwa una kiu sana, mtu akotea maji ya baridi, yani kaneno kadogo unataka tu usikie kwambia nakupenda. Si kama naeleweka. Alafu usipomuona unaishiwa nguvu. Jamani, yani hapa hivi nini? Hivi nini? Yani unapokuwa ukiwaza na kuwaza, akitokea yani umepona. Kuna mtu amenielewa? Mapenzi yako na Mungu yako hivyo, kwa sababu neno la mpenzi halichoshaji, si ndio? Neno la mpenzi huwa linachosha. Kuna wale watazunguka, oh jamani, unaendelea, yaani maneno hayaishagi. Lakini wale waliopoteza mapenzi hapa, huyo hapo, huyo. Yeye hata kuomba anaishiwaga maneno. Mapenzi hamna tena. Naishiwa maneno. Ni huyo. Geuka mwenzako mwambie ni huyo.
Haleluya. Saa nyingine hata Mungu akisema, yani kuna mtu ambaye kaza huyu siamalize haraka, anatuchosha kwanza, kwa sababu hana mapenzi na tena na Mungu. Kwa hiyo hata lili neno ni kama linamkera, yuko on time. Yani ukiona uko by time, ujue kabisa kwamba kuna namna fulani ambayo upendo umepungua. Yesu anasema kumbuka upendo wako wa kwanza, mapenzi ya ndani. Angalia, pia niwaambie watu wa Mungu, hata kutoa, kama una mapenzi na Mungu vizuri, ni ngumu kutoa. Kwa asili yangu mimi sio mtoaji, kwa sababu nimelelewa Katoliki, na Katoliki unaambiwa amri si ya ngapi, toa zaka, amri ya kanisa, toa zaka 200 mara moja kwa mwaka. Mia ngapi? Hivi ulikula 2000 mwaka mzima? Eh? Ile kwenda na silver ilikuwa haina shida. Kwenda na shilingi 50, 60, kipindisho 20, shilingi 10. Eh? Ile shilingi moja ile. Eh? Ile senti 5 tulikuwa tunatoa, haina shida. Lakini kwa nini? Sikuumbiwa kumpenda Mungu. Lakini leo huwa saa nyingine nashika, nasema hii sadaka kweli naitoa, hii mbona ndogo? Kwa sababu ya nini? Thamani ya Mungu. Kwa pamoja. Sasa ukikuta mtu kuna namna pia kwenye dhabihu, kwenye sadaka hatoi vizuri, ujue kabisa yale mapenzi yake na yamefanyaje. Ngoja niseme kwa upande huu, maana hujanielewa vizuri. Ukikuta mume wako au yule nani yule, alafu utajaza mwenyewe yule nani. Sasa hapo huwa mara kwa mara akikukuta kiatu cha 50,000 ya hivi, anakupiga na gauni la laki. Yaani kuna namna fulani akikuta hata ingine anakuambia chukua hata hii, hebu niwekee hii milioni 1. Yaani kuna namna fulani anakuamini sio kawaida. Alafu baadaye ukashangaa pesa haleti tena, ile kujali tena hakujali, hajali unatembea na nywele kama mkutano wa nchi, yeye hajali. Ujue tayari mapenzi yanaondoka. Hello? Hallelujah. Yesu ni Bwana. Anaokoa Yesu. Umenipata vizuri? Umenielewa? Kwa tutajua tu mapenzi au saa nyingine mlikuwa mnatoka out. Dada mume wangu tukatembea. Mke wangu tena. Kesho unataka kwenda kanisani, kwambia, wewe tu usafiri kwa muda wangu bwana, mimi siendi kanisani kwanza, kuna mahali napita. Leo na kesho na kesho kutwa. Alafu kama mnatembea kila muda ukitembea kushikana hivi haupo tena. Yeye anapiga mahatua na wewe mama. Haleluya. Haleluya. Aujue tu mapenzi yameondoka. Alikuwa anapita kila mara, jamani, huyu ni mpendwa wangu, nampenda sana mke wangu. Afu kesho kutwa hataki hata kuwa karibu na yaani, hata uwe karibu ili aseme. Hoja kutana nao. Mama yuko nyuma na baba yuko mahatua kama anaenda kupima shamba zongi. Haleluya, mshangilie Yesu kwa makofi. Kwa anachowinda, maandiko yanasema linda ulicho nacho. Anachowinda nini? Kwa shetani anapotaka kuharibu kanisa ama wanandoa, anaondoa nini? Mapenzi. Mgeuke mwenzako kwenye ndoa au kwenye kanisa, mapenzi yako na Mungu yakoje?
Ngoja niseme sentensi ngumu kidogo au nyepesi, sikuisema asubuhi lakini okay. Kama vile, andika, kama vile mwili pasipo roho umekufa. Nataka ujue ni wapi pa kufufulia hivyo vitu vilivyokufa hivi. Kama vile mwili pasipo roho umekufa, kama vile mwili pasipo roho umekufa, kadhalika upendo bila mapenzi umekufa. Ngoja nirudie. Kama vile mwili pasipo roho umekufa, yaani ukiondoa hiyo roho mwili haupo, unaenda kaburini. Kadhalika upendo usiokuwa na mapenzi umekufa, hata kama mnaitana wapendwa, hata kama mnaitana sweetie, hata kama mnaitana my lotion. Na siku hizi mpaka wanaitwa wengine makape, mwisho utaitwa dekio. Haleluya. Kwa kama vile mwili pasipo roho mwili umekufa, kadhalika upendo pasipo mapenzi upendo umekufa. Upendo pasipo mapenzi, huo upendo kaje? Umekufa. Mapenzi yako kwa watoto wako yakoje? Mapenzi yako kwa mumeo yakoje? Mapenzi yako kwa mkeo yakoje? Mapenzi yako na majirani yakoje? Unawapendeza? Nimesema je, au tafiti nilisema kwamba mapenzi ni kugusa moyo, kwamba unagusa mioyo yao, kwamba mimi nisijaribu tu kusimama, lakini pia nitafute kugusa mioyo ya watu. Haleluya, haleluya. Mapenzi. Mwambie mwenzako upendo pasipo mapenzi umekufa. Muulize, je, wewe una upendo peke yake au una mapenzi? Haleluya. Andika Ufunuo 2:1-4. Ufunuo 2. Biblia inasema ninyi mkae katika pendo langu, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama mimi na Baba tulivyokaa katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anasema ni jambo la kutisha kuanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Kuna watu wameanguka kwenye mapenzi, yaani wako kanisani, wako kwenye wokovu, lakini kwenye eneo la mapenzi wameanguka. Mungu alisema natakiwa kupendeza nini? Sikia, kwani Esther, ukisoma kitabu cha Esther, alikuwa kwa mume wake, si ndio? Lakini kimapenzi alishaanguka, kwa sababu alikuwa haingii nyumba ile. Ndio unaenda kwa nyumba nyingine, baba amegeukia huku, mama amegeukia huku, alafu amepiga jinsi lake, amejaladia. Sasa hapo ndani ya jinsi kuna nguo kama nne hivi mnazijua, alafu na jinsi sasa sijui limefungwa na mkanda ndio usiseme, alafu huku juu kuna nguo ngapi mpaka lile ile ni sweta. Baba kichwa kule, mama kichwa kule, wakuta oh, pendwa, haleluya, hello, haleluya. Hawa watu wamepoteza nini? Hey, ndicho walichopoteza. Mama analala kwenye chumba cha watoto, baba kwa walituma kwenye WhatsApp, bwana si hao watu nao walikuwa na mama amelala kitandani, baba amelala chini.
Sasa kibaya zaidi, baba hana neti, mama amejifunika kwenye neti. Hicho kitu cha kulinda. Ukipoteza yale mapenzi na watu, unaweza, ndio ile tunaita mtu ana roho ya kukataliwa pia. Tuko pamoja? Lakini acha nikwambie, andika, mapenzi huwa yanajengwa kwa matendo mema unayomfanyia muhusika. Mapenzi huwa yanajengwa kwa matendo mema. Kuanzia Jumapili, hawa watoto wanaocheza wakimaliza kuimba hapa, wataenda na mwalimu wao kule wakajifunzia huko. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaojua kulia kanisani wakubwa watabaki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ratiba ya Jumapili ianze. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mapenzi yanajengwa kwa matendo mema. Maana kuona watu wakipoteza ndoa zao. Angalia, memleta binti wa kazi nyumbani, kategemea kusaidia kazi, wewe uende kule kwa Andrew George kwenye kuku kule ukafanye huko, na mwingine kule Saniflaki, na mwingine siku ya Tuzeni, anarudi jioni. Sasa angalia, kirudi jioni, baba, hii nimechoka, niandalie maji, nimechoka. Hapo unafikiri mimi natumia. Haya. Sasa huyu baba, angalia, mapenzi yanaenda kuporomokaje. Anamwambia binti, hebu niwekee maji hapo, uniletee chakula. Sawa baba. Hiki hapa. Haya, ni maji ya kuoga nipelekee. Ndio baba. Akiamka asubuhi, shikamoo baba. Wewe umetoka umenuna. Mnapishana, mnapigana tu kikumbo. Angalia yale matendo anayofanya yule binti, baada ya muda yatazani. Yatazani. Ghafla utaona mapenzi yanatoka huku yanahamia huku. Yamehamishwa na nani? Mwanamke mpumbavu, bali mwenye hekima. Naona sasa. Na hasa hili kwa watu waliookoka. Oh, Bwana asifiwe. Huyu hawezi kunifanya chochote Bwana. Nini? Sababu anajua ataenda wapi. Ndiyo. Lakini angalia wewe, mpaka chumbani anaenda kudeki huko binti anatafuta nini? Vitu vingine fanya wewe. Hapo sikuwa nimejipanga kusema hivi, ngoja niseme. Haleluya. Haleluya. Vingine fanya wewe. Sawa sawa. Nafasi yako itimize kama nafasi yako. Mtu mmoja alikuwa anashuhudia, alikuwa mtandao anasema ni mume wangu jamani, kuna habari, kuna binti alikuja hivi, sikuamini, sisi tunapelekwa mkesha na gari, kumbe huku nyumba binti alitaka siendi, kumbe walipanga. Majirani wanakuja kusema jamani, gari ya baba fulani mbona ilikuwa hapa, na huku alisema tunaenda kanisa fulani. Amerudi kwa sababu tayari yeye mwenyewe, yani unaweza ukajiporomoa, yani kila swala la mapenzi ukiliporomoa huku ndani unabaki tu kasha, huna thamani. Sio kafikiri unapendwa uzuri wako. Uzuri wa mke ni tabia. Hapo mimi huwa nasemaga nyeusi nyeusi na nyeupe iwe nyeupe. Haleluya. Usijifanye eti kwa sababu una miguu ya Coca-Cola unafikiri hiyo. Kama una tabia njema unaweza ukachokwa tu. Kinachosababisha upendo Ukadumu ni mapenzi ya ndani. Ndio maana maandiko pia yasema mtu afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu. Yaani unataka kudumu lazima ufanye mapenzi ya Mungu. Hutaki kudumu, acha kufanya mapenzi ya Mungu. Na ukitaka ndoa yako idumu, fanya mapenzi. Kila mmoja atimama na msingi wa neno, msiende kinyume na neno, tamuona Mungu. Sawa sawa. Mwanamke simama mahali ambapo hata ukitoka mwanaume anasema jamani, mke wangu amesafiri, yani mke wangu rudi haraka. Sio asema asante Yesu, jaribu limeondoka, angalau nimelala usingizi. Au mume anasafiri eti mama anakuwa tu mrahisi, hamna shida. Yaani ukisafiri asema asante Yesu, yaani hii wiki nimekaa kwa amani. Akisikia unakuja roho inauma. Maana umekuwa sasa ni kitimba mtu huko ndani. Kifika tu korona watoto wasema beba. Lakini tuondoe sasa habari ya ndoa hii, angalia ndoa yako na Mungu. Kwamba ni nini kinachokufanya upunguze spidi ulionayo kwa Mungu, upunguze maombi uliokuwa nayo na Mungu, unapunguza kusoma neno wakati ulikuwa unasoma usiku na mchana uchoki. Tena ukisoma neno usije, yaani neno ni zuri. Nilipata mpendwa mmoja juzi asema mume wake amesafiri akarudi, ambia mume wake nimesoma habari ya Musa, akaeleza ile story. Yaani yeye amekaa nyumbani anasoma tu, nikafurahi. Sasa hebu angalia ile barua ya nani uliotumiwa siku ile. Unaisoma kidogo, I love you, I miss you, alafu unachora chora love. Alafu unacheka. Alafu unaikunjia kwenye pango ulikuwa unaosha vyombo, kausha mikono namna hii, alafu tena ngoja nisome tena. I love you, I miss you. Eti tu kwa sababu imeandikwa nikinywa maji kwenye glasi na kuona usiku silali na kuona. Unasoma unacheka mpaka unaulizwa, jamani unacheka nini wewe? Mbona unacheka wewe? Ni jambo linanifurahisha tu. Unavutiwa na barua ya nani hii? Vipi Biblia? Barua ya mpenzi wako Yesu. Unasema hata sielewi kwa sababu mpenzi. Sikia, maneno ya mpenzi hayakuchoshi, utayaelewa tu, hata akiandika baya alikusumbui. Nasema kuanzia kupokea mapenzi upya kwa jina la Yesu. Haleluya. Pokea mapenzi upya. Watu wakisema unapenda dunia, wewe sema upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe. Sio unaimba tu. Huyo aliyeimba huo wimbo atakuja kuimba leo jioni. Haleluya. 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 Lakini timiza kwa wakati. Hiyo ndio nilikuwa naitimishia sasa. Timiza mapenzi ya Mungu kwa nini? Kwa wakati. Kwa mfano, ulipaswa utoe sasa hivi, labda ulipokuwa unakuja kanisani ulisikia kwamba, au tangu jana unasikia unachosema kwamba Mungu amesema sasa, Ibrahim, peleka mwanao mlima Moria, peleka sasa hivi, kwa sababu kuna mwanakondoo amenaswa pale, akikaa mpaka kesho simba wakali watamla. Kwa peleka sasa hivi, nimemwandaa leo, sio kesho. Tamkuta ili umtoe. Kwa unaenda kutoa, unakutana mwanakondoo. Usijaribu kufanya vitu sasa hivi unaambiwa fanya, wewe unafanya kesho. Fanya kwa wakati, tamuona Mungu. Haleluya. Haleluya. Umebarikiwa. Naomba usimame. Jumanne tutaendelea, Jumatano tutaendelea. Nataka kufanya mapenzi ya Mungu. Funga. Usiyatimize mapenzi ya mwili, timiza mapenzi ya Mungu. Nilikuwa najaribu kukimbia na muda. Lakini okay. Nimesikia angalau napumua kwamba kuna kitu ambacho kimepita leo. Maandiko anasema si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sikia, mimi nikitaka kufa mapema ni rahisi, nikitaka niingie mahali pagumu ni rahisi, niache mapenzi ya Mungu ndio hatima yangu. Chochote chaweza kunipata, sina kinga. Maana yake kinga, si kama naelewa. Unajua rais ana kinga akiwa madarakani, si ndio? Si ndio ana kinga akiwa madarakani, lakini akitoka madarakani hana kinga. Anaweza akashtakiwa, anaweza akashambuliwa vyovyote, kwa sababu hana kinga. Bodyguard huwezi kukuta anamlinda Mwinyi, anamlinda Kikwete, anamlinda Magufuli, hamlindi Mkapa. Mkapa sasa hivi yuko uraiani, kinga yake imeondoka. Kwa nini hana kinga leo? Haendi na msafara usikie Mkapa amekuja, magari kama 100 hivi yameongozana, huwezi kusikia. Hiyo bajeti yake, kinga yake haipo. Kwa nini? Mapenzi ya urais aliyamaliza, hayuko tena, kwa anatembea kawaida. Na kwa nini wale wengine hawalindi? Ni kwa sababu hawana dhamana ya nchi. Dhamana ya mapenzi ya Mungu uliyobeba yanaweka kinga kwa maisha yako. Ndio maana anasema anatafuta wanaopendeza moyo wangu ili niwasimamishe. Lazima uwe mmoja wapo. Kuna kinga kwa mtu afanyaye mapenzi ya Mungu. Nitaishi kwa kinga hiyo nikifanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya, haleluya. Tunaenda kutoa sadaka, alafu tutaomba. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Leo sitafanya maombi mengi, lakini nimekupa Jumanne na Jumatano. Sitafanya maombi mengi leo. Tunaingiana na ibada ya kwanza pia Jumanne na Jumatano tufunge. Hakika ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu? Na nikasema kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mjue hakika yaliyo mapenzi ya Mungu na ya kupendeza. Maandiko mahali pengine yanasema ukitoa mwili wako kwa dhabihu, hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ni ibada yenye maana inayompendeza. Mapenzi ya Mungu ni nini kwako? Unahitaji kuyajua. Sasa leo sikuyaongea moja kwa moja mapenzi ya Mungu ni yapi. Ukifanya unajua umefanya mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, kuna watu wanaomba lakini hawaombi kwa mapenzi ya Mungu. Unafunga lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Unatoa lakini si kwa mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kama hutoi sadaka kwa maelekezo ya wakati, hauko kwa mapenzi ya Mungu na utaona baraka. Mimi nimejifunza, sijatoa nikakosa, nikitoa napokea. Swali, kwa nini natoa napokea? Ninatoa kwa mapenzi ya Mungu. Nikisikia toa siku fulani, ninatoa, sijizuii. Yaani nikiambiwa sasa hivi kimbia mjini kanunue siku fulani cha kanisa, nakimbia, naenda kununua kila ninachosikia saa hiyo hiyo nafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Unaposikia, ndio maana wengine hapo wanafanya kazi, anaomba Mungu ampe kazi, hajaomba Mungu kwamba mapenzi yako ni nini Mungu natakiwa nifanye. Unataka kazi, kumbe Mungu anataka kitu kingine. Unataka kufanya biashara, kumbe Mungu anataka uajiriwe. Unataka kufanya biashara, Mungu anataka ufuge. Wewe kwa nini? Pengine Mungu anataka usome kipindi hiki. Kwa nini unatafuta mapenzi ya Mungu? Pengine hayataki uolewe sasa, lakini unataka kuolewa, unalazimisha, itakugharimu. Afanyia mapenzi ya Mungu atadumu. Kama sisi tunafanya hizi huduma ni ngumu sana, lakini kinachotusababisha tusurvive ni mapenzi ya Mungu. Naomba kwa ajili ya sadaka. Baba, nakushukuru kwa ajili ya dhabihu hizi. Naleta watoto wako mkononi mwako, wale wako walio na mafungu ya 10 walioleta dhabihu, Mungu wabariki katika jina la Yesu. Napoenda kutoa, Baba, neno hili likawe thabiti kwetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi naomba kwaya iliyoandaliwa kwa ajili ya kuimba Kama kwaya iliyo tayari kuimba basi ije mara moja kuimba. Baba, haya ni mafungu ya 10 pamoja na watoto wako waliosimama. Milango ya baraka umeahidi na madirisha ya mbinguni kuyafungua. Nami siachi kuwatamkia baraka, maana umefanya jambo la kupendeza moyo wako. Bariki wa mama hawa, bariki wa dada hawa, bariki vijana hawa wa kike na wa kiume. Nyoosha mkono wako ee Yesu, na unapoangalia dhabihu hii, yule alaye hana mamlaka kwao, bali uyazidishe mazao ya haki yao. Na mkemea shetani, mapepo, majini, roho za ushirikina, nguvu za kichawi, roho za kudidimiza, mashambulio kwenye kazi, haina mamlaka. Kwa damu ya Yesu, mkono wako ulio hodari ukaonekane Yesu, kama sasa tuwatetea nao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. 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 Naomba ufanye maombi mafupi kwa imani. Naamini Jumanne na Jumatano utakuwepo, si ndio? Ufanye maombi mafupi kwa imani. Wangapi wana imani? Haya, tutafanya kwa imani. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Kuanzia leo nimejua maana ya mapenzi ni nini, na neno lako linaongea habari ya mapenzi, na katika wimbo ulio bora umesema nazimia kwa mapenzi, na mimi nataka mapenzi yako ndani yangu. Mimi kukosea iniumize, mimi kushindwa kusoma neno iniumize. Niumie kwa nini nimeshindwa kusoma neno? Niumie kwa nini nimekosa ibada? Niumie kwa nini nimefunga wenzangu wamefunga? Niumie kwa nini nimetoa sadaka ya unyonge? Yesu, nakuja kwako, nimeukabidhi moyo wangu, ninautoa moyo wangu kwako, ninaachilia mapenzi yako yakae ndani yangu. Hakuna wa kusumbua moyo wangu isipokuwa wewe. Hakuna wa kubabaisha moyo wangu isipokuwa wewe. Wewe ndio ukae moyoni mwangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, naleta kusanyiko hili mkononi mwako. Unapokaa ndani yao, umesema utakula pamoja nao na wao pamoja na wewe. Nyosha mkono wako ukajitukuze katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako Jumanne na Jumatano tutaendelea. Naomba niseme matangazo machache hapa, nahitaji kuelekea relini. Tangazo la kwanza ni kuhusu mchango wa harusi. Wangapi wametoa mchango wa harusi ya Medeus? Wangapi hawajatoa? Aha. Leo nataka kujua tuone huo mchango wa harusi. Amen. Siku tumekaribia. Alafu kingine ni
Baba, tunasema asante. Wewe ni Mungu ulipitie mahali pa juu sana palipoinuka, na unasema Bwana, unapendezwa na moyo uliotubu na kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Asante kwa ajili ya neno lako la mapenzi ambayo umependa kutukumbusha tena siku hii ya leo, maana ni ahadi yako Mungu wa mbingu na nchi, ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi tuyatende yaliyo mapenzi yako, na zaidi ya yote Mungu wa mbingu na nchi, hebu tupe neema Bwana ya kudumu katika mapenzi yako, mfalme wa amani. Mungu wa mbingu na nchi, tuenende katika njia zako, tuyatende yaliyo mapenzi yako yanayopendeza wewe, maana ndipo tutakapofika mahali pa kustawi uliposema katika neno lako wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye amelisikia neno lako, maana na hakika Mungu umesema ya kwamba wewe hulituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo, na ukasema ya kwamba neno lako halitakurudia bure mpaka hapo litakapotimiza mapenzi yako wewe Bwana.
Ninaamini ya kwamba neno hili limeanguka katika udongo ulio mwema na litaenda kuzaa zaidi sana, e Bwana, na siku moja tutasimama katika madhabahu hii na kusimulia mapenzi yako na ukuu wa mapenzi yako, e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunapoenda kuahirisha ibada hii, Mungu wa mbingu na nchi, mbariki kila mmoja, e Bwana, tutakapotoka mahali hapa kuelekea katika huduma nyingine tena Bwana, kuenda kueneza injili yako. Hebu mpe nguvu kila mmoja, e Bwana, akapate kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Hata mimi Mungu ninahitaji nguvu kutoka kwako, maana peke yangu sitoweza, e Bwana, peke yetu hatutoweza, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamfunika na kumwatamisha kila mmoja ndani ya uwepo wa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba haya machache tukiamini pamoja na kushukuru katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Basi tumefika mwisho wa ibada hii, lakini tunaelekea kwenye huduma nyingine pia tena. Karibu. Baba, tunasema asante. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, na unasema Bwana unapendezwa na moyo uliotubu na kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Asante kwa ajili ya neno lako la mapenzi ambayo umependa kutukumbusha tena siku hii ya leo, maana ni ahadi yako Mungu wa mbingu na nchi, ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi tuyatende yaliyo mapenzi yako. Na zaidi ya yote, Mungu wa mbingu na nchi, hebu tupe neema Bwana ya kudumu katika mapenzi yako, mfalme wa amani. Mungu wa mbingu na nchi, tuenende katika njia zako, tuyatende yaliyo mapenzi yako yanayopendeza wewe, maana ndipo tutakapofika mahali pa kustawi uliposema katika neno lako ewe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye amelisikia neno lako, maana na hakika Mungu umesema ya kwamba wewe hulituma neno kutuponya na kututoa katika maangamizo, na ukasema ya kwamba neno lako halitakurudia bure mpaka hapo litakapotimiza mapenzi yako ewe Bwana. Ninaamini ya kwamba neno hili limeanguka katika udongo ulio mwema na litaenda kuzaa zaidi sana, e Bwana, na siku moja tutasimama katika madhabahu hii na kusimulia mapenzi yako na ukuu wa mapenzi yako, e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunapoenda kuahirisha ibada hii, Mungu wa mbingu na nchi, mbariki kila mmoja, e Bwana, tutakapotoka mahali hapa kuelekea katika huduma nyingine tena Bwana, kuenda kueneza injili yako. Hebu mpe nguvu kila mmoja, e Bwana, akapate kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Hata mimi Mungu ninahitaji nguvu kutoka kwako, maana peke yangu sitoweza, e Bwana, peke yetu hatutoweza, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamfunika na kumwatamisha kila mmoja ndani ya uwepo wa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba haya machache tukiamini pamoja na kushukuru katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Basi tumefika mwisho wa ibada hii, lakini tunaelekea kwenye huduma nyingine pia tena.